So kama sasa kuna area yenye ni county yenye inakuja kuwa an opposition stronghold, ni county inaitwa Nairobi. Kuna 2.4 million na 2.4 million voters hapa Nairobi. Nairobi utapata ndio kuna payslip holders, watu wa biashara, na they are disgruntled with the government na vile government kwa wapeleka. Predominantly Nairobi imeishi kuwa opposition zone by the way since time immemorial. So kwa hiyo 2.4 million kuna constituency saba zenye candidate hata wenye who compete in those constituencies in Nairobi, wengi wanakuwa from Mount Kenya, namely. So hizo zinaenda mainly kwa DCP party. Utakuta kuna Roysambu, iko Kasarani, iko Embakasi North, iko Embakasi West, iko Embakasi Central, iko Starehe na iko Dagoretti South. Those are seven. Then kuna iko sio inaitwa Kamkunji. Kamkunji hata Yusuf Hassan inaholdiwa na Msomali anaitwa Yusuf Hassan, lakini Yusuf Hassan always runs on the party that watu wa Mount Kenya wako. So ndio maana amechukua since 2011 amekuwa MP, na hata before yeye kulikuwa na Norman Nyaga ndio alikuwa MP hapo, unaona. So Yusuf Hassan alitake over in a by election 2011 mpaka wa leo, but he runs on a party that is dominated by Mount Kenya people. Hata sasa hold na Jubilee, ameenda two terms, the last two ameenda four terms by the way, lakini the last two Jubilee, lingine ya kwanza leo TNA nyingine. So hiyo inakuwaga strategy ya hawa Somali juu ni business hub yao, wa dominate Kamkunji, then in return watupatie viti pande ya Northeastern. Ndio maana unakuta hata Jubilee ilipata viti mingi sana pande ya Northern Kenya juu ya hiyo favor walifanyia. So it's negotiated democracy. Haya. So from there tunaenda inaitwa hiyo ni viti nane za opposition. Kiti ya tisa ni hii kiti ya Embakasi South, hii ya Mawathe. Hiyo hata inaga kubargain, hiyo inakuwaga ya Wiper. Hiyo any day. So that brings to nine. So the other nini, the other constituency yenye tunaenda kuangalia ni kama hii inaitwa Dagoretti North. Dagoretti North na Westlands. Hizo zinakuwa hizo ni Luhya zone. Hiyo inakuwa ya Waluhya. So tukiagree na DAP to support their candidate, automatically enda kwa opposition. So hapo tunawagonga. Then from there unaangalia constituency, kuna the other five constituencies zinakuwa swing vote. So mostly zinaholdiwa na ODM, lakini ni juu wamekuwa combine the Luo, the Kamba na the Abaluhya. So wana outnumber the Mount Kenya people. Juu unaona Mount Kenya iliwashikana previously in the last three elections na the Kalenjin. Na Kalenjin naona presence Nairobi. In fact, kama unataka kurun for any position in Nairobi, wachana UDA party. UDA hata shinda MCA Nairobi. Haina presence Nairobi. By the way, ni nil, ni zero. So hizo constituency tano zetu tunasema ni swing constituencies ni Makadara, unaona Makadara, Lang'ata, sawa, iko Mathare, iko Ruaraka na the other is Embakasi East. Na babu akienda hiyo akiendea governor hiyo easily inarudi back to the opposition. So mahali tu unaonaga mahali tu wanabaki nao ni Kibra, lakini Kibra sasa unajua ya Mwalimu Orero, alafu kuna hiyo attachment ya watu na the former prime minister, the late former prime minister. So maybe ODM ikijikaza sana kitu toka nayo for sentimental reasons, labda watoke na ile kiti ya Kibra, na ni vile tu pia unajua imeshikiliwa na my former high school principal Teacher Orero, so hapo siwezi kuuza, mwalimu atakasirika, so mtaa mwalimu. Haya, so kuna women rep, hizo ni opposition, then senator na governor. Opposition ikiremain kama DAP, Wiper, DCP zikishikana hivyo, hata nani asimame, it will be impossible for anyone to penetrate Nairobi kwa presidential vote. Actually, mimi na forecast a situation whereby hata 90% ya kura ya Nairobi it will go to the opposition, juu hii mahesabu arithmetically ina haifavor William Ruto. So ukipiga ujue hii tumeigeuza hii, ile kura itatoka Kiambu na itakuwa almost the same na Nairobi kwenda upande wa opposition.